Haiwezi kummulikia mtu mshirikina. Nuru ya Yesu Kristo haiwezi kummulikia mtu mzinzi. Nuru ya Yesu Kristo haiwezi kummulikia mtu mchawi. Nuru ya Yesu Kristo utaisikia kwa wenzako kama hutaki kubadilika. Haleluya, tumishi wazuri. Wenzako tunatamba na jina la Yesu, tunashangilia jina la Yesu. Wengine wakina Batilda tulikuwa tunaitwa wakina Husna bwana. Tulikuwa tunavaa hijabu kweli kweli. Lakini siku moja hii nuru likaja likatumulika. Maisha yetu yakabadilika. Watoto wetu wakabadilika. Ndoa zetu zikabadilika. Muonekano wetu ukabadilika. Sasa nitakushangaa wewe uliozaliwa katika Ukristo, maisha yako yako vile vile. Mwambie leo nataka nuru inimulikie. Sema kwa ujasiri, nataka Yesu animulikie. Mwambie leo nataka niondoe maswali. Namtaka Yesu leo. Nimesikia habari zake. Kwa Yesu ni nuru inaangaza gizani, wala giza haliwezi. Jihoji, jitafakari. Kwa nini maisha yako mpaka leo bado yako gizani? Kwa nini uvuki? Kwa nini muonekano wako uko vile vile? Nataka nikuhakikishie kuwa Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha historia. Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha historia. Sijui kama unanielewa. Nasema hivi, Yesu Kristo akiingia kwako anabadilisha nini? Anabadilisha historia bwana. Batilda nilikuwa navaa hijabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka katika familia ya Kiislamu kweli kweli. Siku moja nikasikia katika makutano Yesu Kristo anahubiriwa. Mimi nilijua mzaha, nilijua ni mazoea kama wanavyochukulia tu. Wamekuja wana makongamano, tumekuletea Yesu nuru halisi. Ukiiamini leo unatoka katika hilo giza. Haleluya. Unatakiwa umwamini Yesu tu katika maisha yako. Katika maisha yako ukitaka kubadilika, jifunze kumwamini Yesu Kristo peke yake. Ukimchanganya huyu Yesu na bosi wako umemkosa. Ukimchanganya na ndoa yako umemkosa. Nimesema hapa huyu ana mwanzo wala mwisho, amejitegemea, yeye ni wa pekee. Haleluya, tumishi wazuri. Yesu Kristo ni wa pekee. Ukimkubali historia yako inaenda kubadilika leo. Mwambie leo nataka historia yangu ibadilike. Sema kiujasiri, Yesu Kristo tumemsifu sana, yuko mahali hapa. Roho wa Yesu yuko mahali hapa. Toka asubuhi tumetangaza sifa zake. Leo anataka kubadilisha historia yako. Anataka kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Umelia sana mama, inatosha. Umeomboleza sana mama, inatosha. Maisha yako vile vile inatosha. Lakini leo tumekuletea habari njema. Kwa Yesu Kristo ni nuru inaangaza gizani, wala giza aliiwezi. Shetani amuwezi Yesu. Nataka kuhakikishia kuwa shetani amuwezi Yesu. Haleluya, haleluya. Shetani amuwezi Yesu Kristo. Haleluya. Wangapi wanaamini wanyoshe mikono? Waseme Yesu Kristo yuko juu ya vyote. Mbona wengine mikono iko juu? Mnaamini kweli? Hebu nyosha mikono kwa Yesu ni jemedali. Haleluya. Ndio maana akasema hivi, huyo shetani. Yaani Yesu anamwambia shetani, huyo shetani kwangu hawezi kitu. Haleluya. Anamwambia huyo shetani kwangu hawezi kitu. Sasa leo tunamfananisha Yesu na mabosi. Leo tunamfananisha Yesu na wanadamu. Leo tunamfananisha Yesu na viongozi. Yesu ukitaka abadilishe historia yako, muamini kweli kweli, jiachilie mbele zake, achilia akili zako, achilia mawazo yako. Ndio maana tunaona wakina Musa, bahari inapasuka, ni alimwamini Yesu. Haleluya. Sio kitu kidogo leo kupasua bahari. Tunamuona Lazaro amekwisha kufa miaka 4 yuko ndani ya kaburi. Lazaro anafufuliwa. Tunasikia habari za kina Bartimayo, hawaoni, vipofu, lakini Bartimayo anamuona Yesu, anamwambia mwana wa Mungu, naomba unirehemu. Hakuomba mengi, aliomba rehema. Ingekuwa mwingine angeanza kutafakari, angeanza kulalamika.
Watumishi leo wa Mungu tumejaa malalamiko. Ndio maana Yesu Kristo hajitukuzi. Mioyo imejaa malalamiko. Bartimayo aoneshi malalamiko. Amemwamini Yesu Kristo, anamwambia Yesu Kristo, naomba unirehemu. Anapiga kelele mara ya pili, Yesu naomba unirehemu. Anapiga mara tatu, Yesu naomba unirehemu. Mwishoni Yesu anageuka, mleteni. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, je, unaamini? Bartimayo anasema ndio Bwana. Ona kama unavyoamini. Bartimayo anaona. Nawe leo kaone katika jina la Yesu. Leo kamuone Yesu kwa viwango vingine. Leo kamuone Yesu katika maisha yako. Mahali ambapo hujawahi kuvuka leo uweze kuvuka. Mahali ambapo uko vile vile leo uweze kuona nuru ikiangaza maisha yako. Haleluya. Tunamuona mwanamke mmoja yule jasiri aliyotokwa na damu miaka 12. Biblia inasema mwanamke yule alikataliwa na ndugu, alikataliwa na ndoa, alikataliwa na kila kitu. Lakini mwanamke yule aliposikia kuna makongamano au mkutano, akasema mimi namtaka Yesu. Na ukumbuke mkutano ule ulikuwa na viongozi wakubwa, kina Petro walikuwepo, kina Yohana walikuwepo, wale wanafunzi wa Yesu wenye majina walikuwepo. Lakini mtumishi wa Mungu yule mama aliyotokwa na damu ya 12 akasema mimi namtaka Yesu tu. Leo chagua Yesu aweze kukuokoa. Leo chagua Yesu aweze kukuvusha. Leo chagua Yesu aweze kukutoa hapo mahali ulipokaa muda mrefu. Amini leo Yesu anaweza. Mwambie jirani yako, mtake Yesu. Kongamano hili limekuja, sema kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu. Yesu anataka kunitoa katika hili giza. Yesu anataka kuniingiza giza nuruni. Anitoe katika giza, aniingize katika nuru. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wazuri. Mama anasema namtaka Yesu. Biblia anasema mama yule aliposhika pindo, Yesu aligeuka. Kwa nini hakugeuka Petro? Kwa nini hajageuka Yohana? Kwa nini hajageuka tu Simeoni? Wote walikuwepo pale. Kwa nini hawajageuka? Haleluya! Hebu jifunze kitu, mtumishi wa Mungu hapo. Mama anamtaka Yesu. Mwambie wewe unamtaka nani leo? Sema namtaka Yesu. Haleluya. Mama analishika pindo, Yesu nguvu zinamtoka. Yesu anasema katika mkutano, yuko mtu alionigusa. Leo ukimgusa Yesu nguvu zitakutoka, zitamtoka na atakuponya. Haleluya. Mama anamgusa Yesu, Yesu anasema mbona nguvu zimenitoka? Yuko mtu mmoja aliyonigusa. Watumishi wa Mungu waliomzunguka wanamwambia hapana Bwana, watu ni wengi sana, hakuna utamjua nani aliyokugusa. Anasema yuko mtu mmoja, yuko mtu mmoja, yuko mwenye imani moja, yuko asiyokuwa muoga, yuko asiyokuwa mzembe, yuko jasiri wa imani, yuko haleluya, sijui kama unanielewa. Yuko jasiri mmoja wa imani, alimgusa Yesu, nguvu zikamtoka na ugonjwa wake ukaondoka. Simama kwa miguu yako. Nataka umguse Yesu mchana wa leo. Nataka twende mbele kwa za Mungu kwa ujasiri mkubwa. Haleluya. Twende mbele za Mungu kwa ujasiri mkubwa. Umguse Yesu. Wewe mwenyewe unajua sehemu usiovuka. Haleluya. Unajua kuna wakati, hebu jipeleke mwenyewe kwa Yesu. Amina, watumishi wazuri. Sio kila kipindi uwekewe mikono. Wakati mwingine tukisema omba, nenda mwenyewe, peleka haja ya moyo wako kwa Yesu. Sijui kama unanielewa. Kuna kipindi unatakiwa wewe mwenyewe ujipeleke kwa nani? Sasa leo nataka wewe mwenyewe unajua sehemu gani haujawahi kuvuka, sehemu gani hauiwezi. Usimwangalie Batilda hapa mbele. Mimi sina cha kukupa. Haleluya. Nikupacho mimi ni jina la Yesu tu. Ndio maana yule mama aliyotokwa na damu hakuangalia kina Petro, hakuangalia kina Yohana.
Wako watu wana maumivu, wako watu wana mateso, wako watu wana madeni, wako watu wana mashambulio.
Alimwangalia Yesu.
Mchana wa leo, mchana wa leo, peleka mizigo kwa Yesu, peleka wewe mwenyewe, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu. Wapi uwezi, wapi uwezi, wapi hujavuka? Sema na Yesu wako mchana wa leo. Sema na Yesu wako mchana wa leo. Sema mwenyewe, nenda mwenyewe ndugu yangu, nenda mwenyewe madhabahuni, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe msalabani, nenda mwenyewe kwa Yesu, nenda mwenyewe kwa Yesu.
Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Kuna giza la magonjwa limeachiliwa juu ya watu.
Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza.
Kuna giza la imekuja Bagamoyo ikatembee kila mahali, waliokamatwa na giza, waliokamatwa na giza, waliokamatwa na giza.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, natangaza nuru, natangaza nuru. Arama Maria Mudushe.
Wewe kusimama.
Ninatangaza.
Mungu wangu we baba yangu, sina Mungu mwingine.
Huyo ni chaguo lako.
Chaguo lako,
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 Hata kama ni mrefu,
chaguo lako,
hata kama ni mfupi.
chaguo lako.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Mimi nimefurahi kukuona. Unajua wimbo wako mimi nautumia sana kwa kufungisha ndoa. Na upiga vibwagizo vibwagizo, huyo ni chaguo lako. Kwa hiyo nimefurahi sana. Hapo Mungu amekutunza, unazidi kuzeeka lakini hujazeeka vizuri. Yaani mama unajua ni mtu mzima lakini bado ana nguvu eti. Mpigeni makofi Bwana Yesu. Kwa hiyo mama waliniambia, hata mnaziri aliniambia utakuja, lakini tumefurahi kukuona. Sasa kuja Bagamoyo, lakini wimbo wako ule ulikuwa ni wa kimafunuo. Sasa yale mafunuo ya ule wimbo waombe wana ndoa. Kale ka wimbo bwana kana ujumbe mnene ka. Uombe wana nini? Unaweza watu kwenye kuchagua kuna shida. Shida kuishi.